Uzinduzi wa upandaji wa miti kupitia mradi wa Tigo Green for Kilimanjaro, mradi ambao umetuletea miti kwenye zahanati hii ya Bomang'ombe. Kuna miche 500 italetwa hapa na tayari tumeshapanda leo miche 250. Nawashukuru sana kampuni ya Tigo kwa kutuletea hii, lakini kupitia Kili Half Marathon iliyofanyika ndio ambao imetuletea mradi huu wa Tigo Green for Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana sana, na sisi tuwaahidi kampuni ya Tigo miti hii ambayo tumeipokea hapa kama ambavyo nimeelekeza kwa mwenyekiti wa kijiji na mkurugenzi kuhakikisha miti hii ambayo imepandwa inaota na inalindwa ili tuweze kufikia malengo ya kutunza mazingira yetu, na ikizingatiwa kwamba jimbo la Hai liko ndani ya mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro kwa sasa wataalamu wa kisayansi wanatuambia theluji ile imeanza kuyeyuka. Inayeyuka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Sasa sisi jimbo la Hai tunataka tuwe wa kwanza kuhakikisha tunautunza mlima Kilimanjaro. Na namna ya kuutunza ni kupanda miti mingi. Kwa hiyo nitoe wito pamoja na mradi huu ulioletwa na Tigo, lakini mwananchi mmoja mmoja pale nyumbani kwake ahakikishe anapanda miti kwa wingi kadri iwezekanavyo.
Tuko hapa leo katika zahanati ya Bomang'ombe katika kuidhinisha katika hii siku ya mazingira duniani pamoja na wadau wetu ambao tunashirikiana katika zoezi hili VOEWOFO. Leo kushirikiana pia na wananchi, tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza zoezi letu la kuotesha miti kutokana na kampeni yetu ambapo mpaka sasa tumepanda zaidi ya miti 13,000 katika kampeni ya Green for Kili.
Kwa kweli leo tunafurahi sana katika awamu hii ya pili ya mradi wa Tigo Green for Kili katika mwendelezo wa upandaji wa miti. Leo tuko hapa katika zahanati ya Bomang'ombe na tukio hili tumefurahi maana viongozi wote wa halmashauri wameweza kushiriki, wananchi na majirani. Na tuko hapa tunapanda miti 500 na tunashukuru kwa sababu itikio ni mzuri wa kampeni yetu ya Tigo Green for Kili. Na pia tunaomba tu, wito wangu mkubwa kwa viongozi wa serikali, lakini kwa wananchi wanaozunguka maeneo ambayo tunapanda miti, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili kuilinda miti hii isiweze kuvamiwa na mifugo kama ilivyoonekana changamoto katika awamu ile ya kwanza ya mradi.
Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru watu kampuni ya Tigo na shirika la VOEWOFO ambao kwenye mradi huu wa upandaji wa miti kwenye halmashauri yetu ya wilaya wamekuwa kwa kweli ni watu wa kwanza kutusaidia. Na sio leo tu, tumeanza tokea miaka miwili iliyopita, tumekuwa nao wakija kwenye maandalizi ya Kilimathon tunapanda nao miti, na mwaka huu tena tumepanda nao miti na zoezi linaendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana kipekee kampuni ya Tigo, na niendelee kuwaomba isiwe mwisho, waendelee kuzunguka kwenye halmashauri yetu, kwa sababu kweli halmashauri ya Hai eneo kubwa ni kame, kwa hiyo linahitaji kupanda miti mingi. Na sisi kama halmashauri cha kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha tunaweka ulinzi kwenye miti hii ili baadaye tuone matunda yaliyo mema kwenye miti, hasa kwenye kuifanya mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Hai yaendelee kuwa bora.